Kazimo baby, Kazimo, hizi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha mimi. Cosmo Choy. Msema ukweli kama kawaida. Kumbe hao Wakisii ni watu werevu sana, wazee wetu wa kitambo. Walisema kwa Kiruga Kikisii ati mwisho moke isuli yango ko. Mwisho moke isuli yango ko. Kumbe walijua. Yaani mwisho moke isuli yango kwa Kiswahili wanasema mtoto mdogo ni mnyambo ya kuku. Na ni kweli Wakisii ni watu smart. Thank you sana wazee wetu wa kitambo. Mtoto mdogo ni mnyambo ya kuku. Mnaweza tofautiana. Kwa hii UDA naweza tofautiana na rais na mtu yote, lakini kuna vitu huwezi ukaongea ukiwa mtu mkubwa. Unanyamaza, unameza kwa roho. Hivyo ndio inakuwa. Kumbe kuchagua mtoto vidogo havitoshi. Nimeanza kuona sasa. Hata huyu Sakaja hatoshi, hata wengine wanataka ugavana Nairobi hawatoshi. Afadhali hata gavana Nairobi tulete Evans Kidero amalize kipindi yake. Hivi mtoto ndogo ni mnyambo ya kuku. Sasa mimi nauliza Cosmo Choy, maneno ya chama, umepewa chama kubwa. Hata mzee amekufa alifanya makosa kuweka Sifuna. Maneno ya chama cha ODM. ODM imeongozwa na watu ministers wengi, watu ambao wameretire in politics, wenye waliunda hii chama. Hata rais mwenyewe alikuwa hapa, hata Kalonzo alikuwa wa hii chama, Uhuru alikuwa kwa hii chama. Sasa kamtoto kameenda Sifuna, kamtoto kadogo kadogo kadogo, nikitayarishwa na 1977, hata mama yake hakuwa amejua maneno ya mapenzi. Kanaropoka sana, kameropoka vibaya mpaka hata ndio nimeona kweli tusichague watoto wadogo hawajatosha, hawajakomaa kama huyu Sifuna. Huyu ni kumbavu na hatoshi kabisa Sifuna. Maneno ingine, hata kama mmekosana na watu unanyamaza. Etu ni Sifuna kusema Uhuru Kenyatta alitoa pesa mingi. Pesa Uhuru Kenyatta wako na pesa sababu they grabbed, the father grabbed half of Kenya land. Baka huko Taita Taveta watu hawana shamba, wanalia. A half of Kenya land grabbed by Mzee Kenyatta. Mali yote utajiri, pesa sio hoja. 2007 Raila Papa alishinda kura Kibaki 1.8 million. Na Uhuru alikuwa ndani, walimuibia kura. Angekuwa the fourth president. 2013 aliibiwa kura. Wakaiba, wakaiba, wakasema ni 80,000 only. Ati ndiye ameshinda Raila Odinga. Kuiba. Na baba naye hakukuwa smart. Alikuwa anakubali wanamtanganya, wanampea pesa. Pesa baba alikuwa anapenda. Na nimesema 2017 kura haikuhesabiwa. Waliprogramu baada ya Msando kukufa. Waliprogramu mashini hadi sasa Uhuru ametangulia, inaenda inatangulia. Hakuna uchaguzi inaenda hivyo. Unashinda hivi, mwingine anakushinda. Hapo unatangulia, mwingine anakushinda. Waliprogramu baada ya kumaliza hata uchaguzi ilikuwa inahesabu. Ati Uhuru anaendelea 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 kushinda, which was wrong. Waliibia papa 3 consecutive. Hii ya Ruto ni bahati tu alishinda. Sasa utakuja kutuambia huyu kijana ni mtu, nilikuwa nafikiri ni mwakili, kumbe Sifuna hana akili, ni mtu kumbavu, ni makochoo ya punda. Unakuja kusema vibaya ati Uhuru Kenyatta alitoa pesa. Pesa means nothing. Hakupeleka papa kwa mlima, amupandishe mlima, amufanyie kampeni. Hakutaka papa akuwe rais. We akili ndogo. Sichaona mtu. Mimi naweza, Ruto anaweza kunifanyia mbaya, lakini kuna vitu mzuri nimepata kwa Ruto. Unaangalia unasema hapana. Hapa nimefaidika. Siwezi nikauza Ruto. Hapana. Mtu ukosa. Mtu ukosa na uwezi, unakuwa mwanaume na roho, unasema hapana. Kuna pahali nimefaidika kwa Ruto. Unanyamaza. Uwezi ukamuua. Hata nimuone akiwa uchi akitembea, siwezi nikatoanisha rais kwa sababu nataka kufurahisha Gachagua. Wameenda huko Murang'a, unataka kufurahisha Gachagua. Ai, kamtoto akili ndogo.
Kumbe vimtoto na hata sio kukula ati masomo. Umesomea hapa, wewe sio klasi ya watoto wangu, the best speakers in USA. The best, especially the number 1 and 3 speakers. Watu wakiongea hata huwezi sikia wanasema nini. The best smart. Kamtoto kanaropoka, kanajifanya mimi ndio Sifuna, treasurer, I mean, nini, Secretary General wa chama cha ODM kwa wingi, nini, Deputy Minority Leader kwa Senate, yani kipuli. Vitu kama hii sasa ndio naenda kuambia Gachagua. Huyu ni mtu aina gani Sifuna? Unaharibia Waluhya, watu wanaweza sema Waluhya kumbe ni kama Wakamba hawananga ziri. Mluhya ni kama Mkamba. Ni maraya ya kisiasa. Mtu kumbavu. Very useless. Vitu kama hii hata kama umekosewa, unanyamaza. Kuwa mwanaume. Hata bibi yako akuwe mchawi, unamnyamaza, yani unamficha uchi. Huwezi kuwa unatoanisha bibi yako kwa watu. You look stupid. Sasa wewe unasimamia chama kubwa, unaenda kutoa siri ati Uhuru Kenyatta alitoa pesa. Pesa means not what? Haku kampenia Raila. Hao ndio watu waliibia Raila kura. You look stupid and an idiot. Sijaona mtu kama huyu Sifuna. You are an idiot. Vitu vingine unaficha. Sasa unataka kufurahisha Gachagua. Mimi nikiambia rais akikosea namwambia ukweli straight, lakini sio ati nimekataa rais. Mimi ni mtu wa rais na namtetea. Rais hata akiweka chafu huko, mimi nafunika uchafu yake, sababu mapenzi iko. Mimi napenda Ruto. Hata wewe unafaa kupenda chama chako cha ODM. Wewe ni mtu kumbavu. Kidero Nairobi. Vimtoto vidogo hivi na nyamba nyamba Nairobi havitoshi. Tunarudisha Kidero Nairobi. That's it. Ndio hiyo msimamo yangu. Kai. Jesus Christ, mwatani yako. Aya Kazmo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Dadi, dadi. Mpaka ime.